Wasafi. Umeelewa vizuri eh?
Ametangaza kwamba utalipwa mtu.
Nitaendelea kulipwa wakati nalipwa milioni 18 za ubunge, na yeye atakuwa anaongezea milioni 9 ambayo alikuwa ananilipa kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo maisha yataendelea vile vile. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo usifikirie kwamba Baba Levo akipoteza kwenye ubunge si itakuwaje. Bado makampuni niko nayo, bado tunafanya nao kazi vizuri. Umeelewa vizuri? Lakini swala la kupoteza jimbo la Kigoma mjini, hilo wazo naomba lifutwe. Lifutwe kwa sababu maamuzi ya mimi kugombea jimbo la Kigoma mjini ni matakwa ya wananchi wa Kigoma mjini. Maamuzi ya mimi kushinda jimbo la Kigoma mjini yapo kwenye mikono ya wananchi wa Kigoma mjini, na wananchi wa Kigoma mjini wako tayari kuhakikisha mimi nashinda. Nasema, natangaza, mtu yoyote atakayekuja kuzuia dhamira ya watu wa Kigoma mjini, lengo la watu wa Kigoma mjini kumpeleka Baba Levo bungeni, atapigwa kipigo cha mbwa koko. Narudia, mtu yoyote ambaye atajaribu kwenda kuzuia dhamira ya watu wa Kigoma mjini ya kumpeleka Baba Levo bungeni, dhamira ya Chama cha Mapinduzi ya kumpeleka Baba Levo bungeni, atakayejitokeza yoyote mbele yetu, kipigo atakachopigwa ni kipigo cha mbwa koko.
Ukiwa unamaanisha nini yani?
Mtu kama Zitto Kabwe alisema analinda kura, kura zake atachagua yeye. Akitaka tu tunampa anazishika, ili kwa sababu ni chache nadhani haziwezi kujaa kwenye mkono. Atakuwa anazishika, mwisho atazihesabu, sisi tutaendelea sasa kwa tuweke kwenye sanduku. Muda umefika. Akitaka kulinda kura tutampa. Yeye asimame hapo, watu za kwangu wataweka kwenye sanduku, za kwake wampe ashike ye mwenyewe. And then baada ya hapo atazihesabu hizo chache, ataendelea na maisha yake, mimi nitakuwa wakati huo naendelea naelekea bungeni. Huu ni muda ambao hatuna masiara, hatuna utani. Chama cha Mapinduzi kikiwa kwenye jambo lake la kutafuta dola, kikiwa kwenye jambo lake la kutafuta kuhakikisha wabunge wanakuwa wa kutosha bungeni, hakina masiara na tutapambana na yoyote, awe amekuja live, awe hawa wanaongea ongea kwenye mitandao, hawa watu wa midomo midomo. Hapa midomo ndo sehemu yake. Hapa ndo sehemu ya midomo. Wote wanaongeongea midomo midomo huko kwenye mitandao. Huu ndo muda wa midomo. Tutashindana kwa midomo, tutashindana kivyovyote vile wanavyotaka wao. Niko tayari kulipigania jimbo la Kigoma mjini kuhakikisha naingia bungeni kivyovyote, kwa sababu hiyo ni dhamira ya watu wa Kigoma mjini na hakuna mtu akweza kuizuia.
Umesema watu wa midomo midomo hapo hapo. Wako ambao wanabeza wanasema hawa machawa wataenda bungeni kufanya nini?
Yeah. Yeah.
Watafanya nini? Hao wewe ulikuwa unawaambia nini ambao wanachukulia kwamba
Mtu yoyote anasema chawa anaenda bungeni kufanya nini, huyo ataenda kushuhudia kitu tofauti kabisa. Ataenda kushuhudia kitu cha ajabu. Moja kati ya kitu cha ajabu atakachokishuhudia, kwa mfano, hivi mimi nikiwa chawa, alafu nikapata barabara kilomita 100, nikaenda kuzijenga Kigoma mjini, ina madhara gani kwenye jimbo la Kigoma mjini? Mimi sio chawa wao wamenituma. Sasa kuanzia leo mimi ndo chawa wananchi wa Kigoma mjini. Haya, hiyo ina ubaya gani? Ina ubaya? Mimi sinaenda kuleta vitu. Jamani, nimefanya uchawa, nimeleta barabara. Nimefanya uchawa, nimeleta madarasa, nimeleta madawati. Nimefanya uchawa, nimeleta begi, unajua begi, nimeleta mpunga, watu wamepata ajira, watu wamepata nafasi. Hakuna shida gani? Nakwambia wananchi wa Kigoma mjini swala la uchawa hawawezi kuliwaza kichwani kwao. Wao wananijua mimi kwamba ndio mtu bora ambaye naweza nikaenda kuwasemea mambo ambayo yanawakabili, matatizo walionayo katika jimbo la Kigoma mjini. Narudia, yoyote atakayekuja kutokeza mbele yake kuzuia dhamira hii, kipigo atakachopigwa ni kipigo cha mbwa koko.
Okay, sawa Baba Levo, moja kati ya watu ambao pia walikupongeza baada ya kutangazwa ni pamoja na bosi wako Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah.
Labda pengine unajua kuna marafiki zako wasanii wengi ambao pia mara nyingi huwa wanakusupport.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii labda wamekucheki wako tayari kwa ajili ya kusupport kuelekea kwenye kampeni.
Nimepokea simu za wasanii zaidi ya nadhani wanafika kama 325 ambao wako tayari kwenda kwenye kampeni Kigoma mjini. 325 wasanii, mpaka wengine nimewakataa. Umeelewa vizuri? Nitachukua wakubwa wakubwa au wadogo wadogo wanaweza kubakia hapa kwa sababu wadogo wadogo wengine wapo Kigoma mjini. Tunataka tuwanyanyue wale ambao wako Kigoma mjini wapate nafasi kwenye jukwaa kubwa kuperform na wasanii wakubwa. Sababu itakuwa sio tu mkutano wa hadhara, itakuwa ni performance. Nimeongea na hata hapa naweza nikampigia Harmonize, yuko tayari Harmonize kwa ajili ya kwenda kusimama na mimi katika jimbo la Kigoma mjini. Kama simu yangu iko wapi? Nilikuwa nataka nipate simu yangu.
Jamani, simu hapo
Naomba simu yangu hapa. Nitampigia Harmonize ili mumsikie anasemaje yeye kuhusiana na jimbo la Kigoma mjini hapa. Ngoja nimpigie Harmonize.
Lakini hii yote nataka niwaonyeshe kwamba wasanii.